Mchezo umetamatika wa ligi kuu NBC kwenye dimba la Majaliwa na Young Africans wafanikiwa kupata ushindi wa goli 2-0. Nyuma yangu ninao baadhi ya wasanii ambao tumeambatana nao kutoka Dar es Salaam kuja Ruangwa kushuhudia mchezo. Nataka tupate maoni yao walau machache kutueleza kile ambacho wanaweza kutuambia baada ya kushuhudia mbungi hili kwenye vyote ambavyo umevitizama kwenye mchezo wa leo. Karibu sana. Tuzungumze. Babu Haji, sasa nianzie hapo nianzie kule?
Ladies first.
Ladies first. Ah, okay.
Au nimekosea?
Haujakosea. Mambo.
Poa.
Mzima.
Fresh kabisa.
Kheri.
Alhamdulillah.
Una kinyonge?
Hapana, haiwezi kuwa kinyonge wakati tumeshinda. Inakuwaje kinyonge? Nitakuwa mpuuzi.
Unakuona wewe umepoa.
Siwezi kupoa wala siwezi kuboa.
Okay.
Yeah.
Sawa. Baada ya mechi tatu kupita kuangusha alama miwili ikiwa ligi kuu, mmoja ukiwa kimataifa, hatimaye leo mmezokota tena alama tatu za ligi kuu. Imekuwa furaha kiasi gani kwanza kuyapokea haya matokeo?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kabla ya vyote, na pia tumefurahi sana kwa sababu tulikuwa katika upepo mbaya. Ni upepo tu kwa sababu kikosi kilikuwa kizuri. Ilikuwa bahati sio yetu, lakini tumerudisha bahati yetu. Kama walichukua tumerudisha.
Mmesharudisha. Mmejipata tena.
Sisi kawaida yetu hiyo, ni vitu vidogo tu.
Okay. Sawa. Mimi niambie nyota ambaye leo amekufurahisha dakika 90. Kazi ngumu.
Kazi ngumu ila
Wewe chagulie yote, chambua chambua hapo nichagulie.
mimi naomba hiyo ni utauliza hawa, lakini mimi wachezaji wamejituma sana, yani wameonyesha, yani Yanga ninayoijua ndio hii.
Atauliza.
Yanga hii unaifungaje ndio hii hapa hii.
Ndio hii sasa. Kwa lile pira la Kijerumani ndo tunaanza kuliona.
Ndio taratibu, huu ni mwanzo, tunaenda ngazi kwa ngazi.
Hatua kwa hatua.
Yes.
Au umeenjoy?
Sana lazima ni enjoy.
Naona bashasha lake dada. Safi kabisa.
Kabisa.
Mambo tele BA.
Yeah, tunamshukuru Mungu kwa kweli.
Sawa.
Yeah.
Babu Haji, sogea hapa tuweke sawa.
Naam. Sawa.
Miongoni mwa burudani ambazo zimepatikana leo hapa ni alama tatu ikichagizwa pia.
Ndio. Yep. Na mpira mzuri. Na mpira mzuri.
Umenisaidia.
Yeah, tume leo kwa mara ya kwanza baada ya kama ile fatiki, kama watu kuwa walipoteza ile energy, leo Yanga uchovu, safari nyingi, game zilifululiza, afu zote zilikuwa game tough.
Uchovu hivi.
Kwa hiyo Yanga kama vile hawaperform vizuri. Lakini leo imekuwa havielezeki. Yaani kuna wakati nilikuwa nimekaa hapa na waheshimiwa pale juu wakawa hawajui hata sabu. Yaani kuna siku timu ikicheza wanasema labda aingie mtu fulani unabahatisha. Lakini leo kwa hata sabu tusingepata, tungeshinda tu.
Umtoe nani umweke nani hujui.
Yaani hata tujui, yani ilikuwa ni kushinda tu. Timu imecheza vizuri sana.
Sawa sawa.
Na wote wameamka, wamepata ari mpya, yani yeah, nafikiri yale maumivu ya washabiki wameyaona na wao yamewagusa. Wakaona leo tuwaonyeshe watu kitu. Na kweli tumeona kitu. Kwa hiyo safari yetu ingekuwa hatujashinda ingekuwa ndefu kurudi Dar es Salaam.
Tunarudije? Ingekuwaje mwe?
Ingekuwa shida, tungerudiana.
Story hamna.
Hakuna kuongea. Lakini nafikiri vijana wetu wametubeba na wamefanya kile ambacho Young Africans washabiki wote wanakitaka.
Sawa sawa. Mimi nataka uniambie mchezaji ambaye amekukosa dakika 90.
Mimi timu nzima imeperform vizuri, lakini mimi nasimama na Duke Abuya. Abuya amefanya kazi nzuri pamoja na Mwamnyeto. Hawa watu wawili wamefanya kazi nzuri sana. Kwamba nafikiri wenzetu wali practice tuwapigie Yanga mpira mirefu mbele. Kipa anapiga mbele, beki anapiga mbele, mipira mirefu. Lakini Yanga hawakuwa, wakawa na confidence, hawakuyumba kutokana na hiyo game plan ya Namungo. Wakarudi Yanga wakacheza mpira wao. Ya leteni mbele, sisi tutaweka sawa. Wakileta mbele sisi tunaweka sawa, tunakwenda vizuri. Kwa hiyo tumecheza vizuri. Mimi nasimama na Duke Abuya.
Sawa sawa.
Aha.
Tayari ile pira la Kijerumani umeanza kuliona?
Yeah, wachezaji, kocha nafikiri kwa hawajui yupi ni yupi, nikiamua nifanye hesabu yupi ni yupi. Anasiku nafikiri leo ya 7. Sasa hivi kocha ameanza kujua, lakini pia niseme shukrani sana kwa team captain Mwamnyeto. Mwamnyeto ameshirikiana vizuri sana na kocha. Nilimuona kuna wakati akamkimbilia kocha, akamwambia nafikiri itakuwa ikiwa hivi itakuwa hivi itakuwa hivi mawili matatu.
Anampa mawili matatu, anampa mawili matatu. Okay.
Yeah, kwa sababu yeye ni mwenyeji, mwenzake ni mgeni. Kwa hiyo wamefanya kazi nzuri. Ile ndio waka team. Yani imekuwa kitu kizuri.
Hii ndio Young Africans ambayo mlikuwa mnaitamani michezo mitatu.
Hii ndio Yanga ambayo sisi tumeizoea, yani miaka mitatu, na nafikiri itaendelea hivi kwa sababu watu wameruka kwenye on fire na tuko sawa sawa.
Yale maumivu ya michezo mitatu nyuma huyaoni tena.
Kwanza tumesahau, mimi nimeanza kunenepa katika muda mfupi tu uliopita.
Kwa leo tu.
Na kilo 100 nimepima.
Kwa leo tu kakangu.
Yeah, chap chap. Yaani sisi Yanga tunarizikaga kwa haraka na tunaumiaga kwa haraka. Nimepima kilo pale, nilikuwa nimekuja hapa na kilo 95. Ghafla nina kilo 100.
Tunataka mia kwa ajili ya ushindi huu.
Tayari. Kwa hiyo naitakia klabu yangu Kuendelea kuwa anayekuja mbele yetu tumweke kama tulivyocheza leo. Tuna confidence kubwa na yoyote ajaye nafikiri itakuwa sawa. Hata mwalimu anatushangaza, mpira umekwisha, inaweza kuwa takriban nusu saa sasa hivi, lakini timu yetu Young Africans bado kiwanjani wanafanya mazoezi. Ina maana wanajiandaa, hata tukipata timu ambayo siku itatokea dakika 120 tunaenda nazo vipi? Timu inafanya mazoezi uwanjani sasa hizi. Mpira umeshakwisha dakika 45 au 30. Tuna mwalimu wa kisasa. Hii ndio Yanga.
Umenisanua alafu. Bana kweli.
Hii ndio Yanga. Yanga tuliyoitaka ndio hii hapa.
Sawa. Bana kaka, usiondoke. Njoo hapa karibu, usiondoke. Lazima tuwaweke sawa haya. Na wewe kilo zimeongezeka?
Mimi kilo hazijaongezeka, kilo ziko pale pale, lakini nimefurahi. Furaha yangu ni kulingana na makosa ya mechi kadhaa hapa nyuma zilifanya kidogo tukawa wanyonge, lakini ushindi wa leo umesababisha kusema kwamba aha, kumbe tunarudi sasa, kwa sababu kidogo hata kwenye ramani ya ubingwa kama tulikuwa tunaonekana sasa, mbona kama ndo tunapotea, lakini ukweli kutoka Dar es Salaam kuja huku alafu ukafungwa inauma.
Kumbe Yanga bado ipo.
Niseme tu kwamba sasa tunarudi. Nikisema tunarudi, tumeona boli limepigwa boli kubwa sana. Si magoli ambayo unasema yamekuja kuja tu, ni magoli mazuri na mpira mzuri. Hilo mimi nashukuru, na ni kweli unaona kabisa ukiachana na sisi washabiki kutamani ushindi, hata timu yenyewe unaona jinsi inavyohamasishana na kukaza buti, yani kwa maana ya kwamba kutaka huo ushindi. Kwa hiyo mimi nimeipenda sana hiyo. Sana.
Safari ya kurudi itakuwa safi.
Sana, sio kidogo. Umeona kuna wengine wanasema kesho Jumapili, kwa nini wasiendelee kuenjoy maisha wakiwa huku? Wengine wanaondoka usiku huu wanakuambia kabisa maisha ni raha, ada inazidi kuwa karibu kwa sababu alama tatu.
Alama tatu.
Hivi tunavyoongea mtani tunamwemea hivi. Umeona ukiangalia, yani tuko hivi. Yeye kila akiangalia anaona kazi imeanza. Kwa hiyo ajue tu kwamba tumefufuka, na kawaida ya Yanga tumeanza hivi, usishangae mpaka tukamaliza hatufungu tena, usije ukashangaa.
Ndo tayari mmefungulia Kilimani.
Nakwambia hivi, hilo tunasema ni gari limewaka. Usishangae chenga liloso zote ni burudani hizo. Umeona, yote ni mambo mazuri. Yote mambo. Juzi majuzi tulikuwa tunaondoka tumeinamia chini namna hii kama kondoo kichwa chini, lakini leo tumeondoka kimasomaso. Lazima tufurahi, sio kitu kidogo. Timu kubwa hii ujue, kufungwa mechi tatu mfululizo sio kitu kidogo. Kwa hiyo leo tumeshinda, tuna imani ndo tunakwenda. Gari ndo limewaka, basi maisha mazuri hayo.
Mimi nikushukuru sana.
Nashukuru pia.
Nikutakia pia kila la heri kwa Dar es Salaam.
Asante sana. Na wewe pia baki salama kama ni wa hapa, kama wa Dar es Salaam najua tuko pamoja.
Amina inshallah.
Haina noma. Maisha ni kama mkanda, kila mtu anafunga saizi yake. Asante.
Imeisha hiyo.
Umeona eh? Okay.